Bana, Richard alienda mpaka ofisini kwa Sam akamweleza Sam ukweli wote kwamba amefukuzwa kazi na rais huyu mpya wa Marekani. Sam akahoji kwa undani sana, ndipo akaja kugundua kwamba kumbe rais huyu Hunter ameamini habari zile za binti yake kubakwa na Beri, habari ambazo kiukweli si za ukweli hata kidogo, maana tuliona binti huyu wa rais aliongopa tu kwamba amebakwa na Beri kama tulivyoona kwenye episode 1. Basi huu ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Richard, ila Sam alimtaka Richard asiondoke hapo ofisini, akae kwanza hadi Donald arudi, maana Donald ndio kiongozi mkuu wa wafanyakazi wote hapa White House. Richard alikubali bwana, ikabidi asubiri. Baada ya muda kidogo, Donald naye alirudi. Donald akapashwa habari zote kuanzia mwanzo hadi mwisho, ila Donald akasema kwamba kwa siku hii ya leo hawezi kabisa kulifuatilia hilo swala, hivyo Richard anapaswa kuwa mpole kidogo. Upande mwingine huku Donald ambaye ndio kiongozi mkuu wa wafanyakazi wote hapa Ikulu aliingia ofisini kwa rais, wa Marekani hapa Mheshimiwa Franklin Hunter. Kisha akamkuta Mheshimiwa Rais akiwa ametulia sana kitini. Donald akamjuza rais kuhusu ishu za program ya siku hiyo kikazi, ila rais alivyokuwa nyamera akasema kwamba hataki kabisa kusikia ishu za kazi kwa siku hii, bali anachotaka ni yule mchepuko wake wa jana afanyiwe tena mchakato ili aje Ikulu, maana First Lady katoka kidogo, hivyo mlango wa rais kuchepuka upo wazi. Donald aliitikia bwana, akatii kabisa amri hii ya rais wake, akaahidi kwamba atamleta huyo mchepuko. Lakini rais huyu Franklin Hunter alitaka pia ifanyike fitina nzito sana, fitina ya kiusalama ili tu mkewe auawe. Maana kiukweli huyu mheshimiwa Franklin huwa ana chuki kubwa sana na mkewe. Donald alibaki na mgagasiko sana, maana kwa swala hili la kumuua First Lady halikuwa ni jambo jepesi na pengine lingeweza kumchafua rais na kutikisa jamii nzima ya Wamarekani. Upande mwingine, binti wa rais alikuwa anaperuzi zake mtandaoni huku akicheki profile ya mchizi fulani hivi anaitwa Briki. Kisha akagundua kwamba kumbe Beri na Briki ni mtu na binamu yake bana. Binti akamtaka Briki aje chapo hapo Ikulu ili waongee, ila mwamba akagoma bwana, maana kiukweli kwenda Ikulu ili kukutana na mtoto wa kike wa rais, tena rais wa Marekani, sio jambo dogo hata kidogo, na ukicheza unaweza ukaishia jela maisha yako yote. Ila haka katoto cha rais bwana ni kamalaya sana, kalipanga kutoroka Ikulu siku hiyo ili tu kamfuate mwamba. Ehe, unajua tena siku hii hii bibie Lili ambaye huyu ndiye designer wa First Lady alifika hapa Ikulu ili akutane na First Lady. Ila wakati Lili akiwa sebleni anamsubiria First Lady atoke ili waweze kuzungumza, Lili alishangaa kumwona mtoto wa kiume wa rais, yule mshikaji wa kuitwa Jason akiwa anampiga chabo Lili kimtindo hivi, tena katika hali ya kushangaza sana, maana huyu dogo Jason ni ile ameathirika vibaya sana na masuala mazima ya kujichua, hivyo akiona tu sura ya mwanamke mpya hapa Ikulu ni kama vile anachanganyikiwa, anaanza kuidownload image yake ili baadaye aende bafuni na kujimaliza. Yaani kiukweli familia hii ya Rais Franklin Hunter ina masaibu makubwa sana. Basi muda huo huo mke wa rais alitoka bana, akaanza kupanga juu ya shopping yake na bibie Lili, ila kumbe lengo lake lilikuwa ni kupelekwa kwenye duka la binti fulani hivi ambaye kiukweli huyo ndio mchepuko wa rais. Ila wakati wakiwa katikati ya mazungumzo yao, binti wa rais alitoka na kupita hapo sebleni bila hata kuwasalimu. Ikawa anawahi sana nje ili atoroke aende akakutane na mpenzi wake huyu mwamba wa kuitwa Briki. Ila First Lady alimzuia sana binti yake asitoke mara baada ya kupeana matusi yao mazito yale ya ki Black America. Ila still binti akawa anabisha sana. Basi hauwezi kuamini bwana, mke wa rais alichukua mashine ya kupigia shoti akampiga shoti binti yake hadi akaanguka chini na kujikojolea kabisa. Yaani bwana, hii familia ya rais ina visa vya kusikitisha na kuhuzunisha sana. Baada ya binti huyo wa rais kupigwa shoti hadi akajikojolea, Wafanyakazi walimchukua na kumpeleka chumbani kwake. Dokta wake akaja akampima na kumpa matibabu mawili matatu, ila akiwa bado katika hali ya sintofahamu, binti huyo alishangaa kumwona kaka yake akitokea kwenye choo chake cha ndani. Binti akawa analani sana, maana kaka mtu huwa ana mambo ya ajabu sana. Waligombana na kurushiana maneno machafu kama kawaida yao, kisha Jason akatoka zake nje na kumwacha sista yake akiwa na stress nyingi sana kichwani. Upande mwingine huku basi, bibie First Lady alienda na msafara wake hadi kwenye duka la yule mwanadada anayechepuka na rais. First Lady akajitia kama vile anahitaji huduma ya nguo. Wasaidizi wake wakaanza kumchagulia nguo, ila yeye akaelekea kwenye ofisi ya huyu mwanadada mmiliki wa duka. E bana, kilichofuatia hapo ni kivumbi na jasho. First Lady alianza kumfua huyu mchepuko wa rais vibaya mno, akampiga mabuti na mitama mingi, akamng'ata mikononi vibaya kupita maelezo. Walinzi wa First Lady wakaja, ila First Lady akawaamuru wampishe ili atimize dozi yake hiyo aliyoikusudia. Ese, huyu First Lady ni moto wa kuotea mbali, anapiga vibaya kama anaua. Basi bwana, baada ya kutoa dozi hiyo takatifu, mke wa rais aliingia zake kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea White House. Ila wakiwa katikati ya safari yao na bibie Lily, First Lady alianza kumchimba Lily ambaye huyu Lily ndiye mke wa Donald na Donald ndio kiongozi mkuu wa wafanyakazi wote pale White House kama tulivyoona toka mwanzo. Lily na First Lady walipinga urafiki na kuomba wasaidiane walinda waume zao, ila First Lady akamsihi sana Lily amchunguze mume wake kwa undani sana, yaani Lily amchunguze huyu Donald kwa undani, maana First Lady anamtambua vizuri huyu Donald kupita maelezo na anajua kwamba Donald ni mchicha mwiba, huwa mara nyingi na mambo ambayo sio ya kufurahisha mbele ya macho ya jamii. Lily alibaki na maswali mazito sana kichwani mwake, maana kiukweli taarifa hii ya mumewe kuwa bwabwa ndo aliipata kwa mara ya kwanza siku hii. Nikuombe tu usikubali kuikosa sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri sana. Ehe, pia usiache kusubscribe, like, comment na kushare ili habari iweze kufika mbali.